Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.
Jambo hili lina asili kwa kweli. Kwa sababu gani? Leo hii kumekuwa na hali design hii, watoto wanaoibukia sasa hivi, manake wakiendelea kuiona hiyo hali wataona kama ni hali ya kawaida na ndiyo mazingira ambayo yanawastahili watu kuishi nayo, lakini kumbe sio mazingira sawa sawa. Mazingira ambayo sisi tumekuwa nayo ni mtu ajistiri ili aonekane utu wake, kwa sababu mzuri yoyote huwa anajulikana hata kama amejificha, au sio? Lakini ni jambo ambalo halitupendezi sisi kama wanadini, na tunaona kabisa kuna haja sisi kukemea jambo hili. Lakini sasa kwa sababu ni watu wanaosimamiwa na serikali, na serikali itaingilia kati, lakini ni jambo ambalo halitupendezi kwa kweli.
Wanaovaa nguo fupi wanatudhalilisha wanawake wenzao. Kwa hiyo tunaomba serikali iwachukulie sheria, lakini pia wanatuharibia watoto wetu, wanaiga kutoka kwao wanavyovaa, wanajua ndo mavazi. Tunaomba serikali tusaidie kuwadhibiti wasiendelee, wanatuharibia watoto wetu.
Kero yangu, kuna bosi mmoja ameleta watu hapa wanatembea uchi. Yaani wanatuaibisha mbele ya familia. Watu wanapita uchi mpaka tunashindwa kuja na familia zetu huku. Kwa hiyo naomba hiyo kama wao wanatembea uchi au wanakaa uchi, wakae kule kule wanakofanyia kazi. Sio wao wanapita barabarani, sisi tuna familia na wakwe wako hapa, tunaona aibu. Tunaomba hii kero ifuatiliwe. Asanteni.
Kuhusu hii biashara bana, ni kwamba katika kijiji hiki ambacho ni Ilalwansimba kuna mtu mmoja ameleta vijana au watoto wa kike ambao wamekuja kufanya biashara kwenye baa yake, lakini mavazi wanayovaa sio mavazi ya kijamii. Wanatembea nusu uchi, wanakuwa wanapita mitaani ambako sisi tumekaa na familia zetu tunaona hata aibu. Sasa watoto wetu au jamii tu inayotuzunguka inajifunza nini? Leo wanavaa hivyo, kesho mtoto naye atataka avae hivyo, ataona labda ni mtindo fulani, si hawa ni watu wanaojiita wametoka mjini. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba hawa watu watafutiwe njia, kama ni kuondoka waondoke, ili wasije kutuharibia familia zetu, kwa sababu watoto wao wana tabia ya kuiga au watu wana tabia ya kuiga. Sasa wanavyowaona wao wanaweza kuona kwamba kumbe kuvaa hivi ni sawa tu, wakaiga yale mavazi, tayari watakuwa wameshadumbukia kwenye jamii nyingine ambayo si maadili ya Kiafrika wala sio malezi yetu sisi.
Kwa wale watu ambao wanafanya shughuli za kujiuza na kutembea bila nguo zilizokuwa stara ya maeneo yetu, shughuli hiyo iachwe mara moja na wale watu watoke ndani ya masaa 24 wawe wameshaondoka. Na kwa sababu huyu anayefanya shughuli hii namfahamu na nyinyi mnamjua, sitaki nimtaje, namfichia, maana tumeambiwa tufichiane aibu yetu, si ndio? OCD umwambie masaa 24 leo nitakuja kukagua ili na mimi nijiridhishe, lakini ndani ya masaa 24 wawe wameshaondoka katika eneo hili. Hapa kwa watu wastaarabu, kama kuna sehemu nyingine wanaona sehemu sahihi ya kwenda, sio hapa. Sawa sawa.